Amen. I am a soldier in the armies of Praise the Lord. Bado mmaijua si kila mtu qualified kuitwa askari. Praise the Lord. Sio everybody who is a soldier in the army. Praise the Lord. Ilifika wakati hata ma watchman tukaanza kuwaita soldier. Si ni kweli? But not every person is qualified to be a soldier. Praise the Lord. And therefore, leo tunaongea kuhusu life in the battlefield. Amen. Life in the battlefield. Because sisi kama Wakristo ni askari kwenye jeshi la nani? La Bwana. Na hivyo askari ni askari siku zote. Mzungu mmoja akasema, once a soldier, always a soldier. Hata unaweza kuwa retired for 20 years, but when the battle comes, the state has every right to call you back into active service. Nimedanganya? Unaweza kuwa askari retired 20 years down the line, unalima huko kwenu ushago, na vita ya Uganda na Kenya ianze, amri jeshi mkuu ana haki zote za kukuita urudi kwenye vita. So siku umewahi tawazwa kuwa askari, utabakia askari miaka yako yote ya maisha. Praise the Lord. Na hivyo askari huishi maisha ya kuwa sober and alert every time, anytime. Ukuwe retired, ukuwe mgonjwa, ukuwe, the only time askari amepewa nafasi ya kupumzika ni akioa. Hello? Tushaanza mahubiri by the way. Eh? Si ni kweli?
Recommended one year.
One year only. Ukishaoa one year, you are free to be free. You are allowed to be free kama askari. Any other time ukuwe mgonjwa.
Even the Bible says so.
Si ni Biblia? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni askari, utabeba mtoto muende vitani. Bwana Yesu asifiwe. You become a defender of the nation. The moment umeitwa askari, you become a defender of the nation. Bwana Yesu asifiwe. So ninapoambia hadithi hii, tafadhali fungua na mimi kitabu ya Petero wa kwanza sura ya 5. Praise the Lord. First Peter chapter number 5. Bwana Yesu asifiwe. And therefore kama Wakristo tunakumbushwa kwamba we should live a warlike life. Maisha ya vita siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku kama Mkristo umeambiwa mahali kuna starehe. Hakuna siku kama Mkristo unaambiwa kuna fika wakati ati sasa wewe uende ukapumzike. Kila siku kwa Mkristo ni siku ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwani leo nimeingia namna gani? Nataka tuelewane. The moment you said yes I do. Sasa hii si ile ya ndoa, si ni ya kuokoka. You declared a lifelong battle with the other kingdom. Bwana Yesu asifiwe. So uamkapo asubuhi, mchana unaposhughulika na mambo yako, jioni unapolala, uko kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Askari anapolala akiwa on duty, there is one thing that they never forget. Hata ukimshtua, mkono itakimbia mahali bunduki ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. I believe one time umewahi kuwa askari kama mimi. Praise the Lord. Akiamuka hata kama alikuwa kwa ndoto, mkono yake ukimbia wapi? Maana anytime inaweza kuwa ni mbwa alikuwa anapita akamshtua, ama inaweza kuwa ni adui. So the best assumption for a soldier is that it is dangerous all the time. Life in the battlefield for a Christian. Assume every other time umesikia kelele kidogo, hatari ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunalazimika tuishi maisha kama tuko kwenye the active battlefield kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Inanishangaza wakati sisi kama Wakristo tunalala, hatupigani vita, tuna assume mambo iko sawa, ila mambo haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wengi tumeanguka kwa sababu kwa wakati mmoja tuliaminia kwamba tumelindwa, tuko salama, mambo iko sawa, hivyo hatupigani, hivyo hatuko alert. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia tukue waangalifu na wenye kukesha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tukeshe kila wakati? Maana shetani hatangazi siku ya vita, ishatangazwa tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Ule amewahi kuwa askari hapa nafikiri ni kama tu askofu. Sio kama hapa kwa hii kuna mtu mwingine amewahi kuwa askari. Lakini tuko na madugu, tuko na marafiki ambao ni askari. Kuna wakati kwa maisha ya askari, kwa sababu when you are posted as a soldier, in most cases, because this is normal human nature, utaenda uzoeane na wale watu wa area ile, usikie vizuri, wakuletee kuku, ukule, mzoeane, mkuwe marafiki. Most of the times, the government will call those soldiers for a retraining. Hello? Ni ukweli. Alikuwa ametrainiwa, ameiva vizuri, anajua kutumia AK-47. Lakini baada ya miaka 2-3 anaitwa tena arudishwe wapi? Kwa mafunzo kule Kigachu. Aende aambiwe shika bunduki vizuri, fanya tizi, punguza mafuta, jifunze kukimbizana na mwizi, tabia za kuishi ukiwa na watu. Na akitoka kule retraining ni ngumu sana atumwe kwa ile station alikuwa. Hello? There's something I'm trying to tell you. As a Christian, when we get comfortable, when we get to a point that mambo iko sawa, Jumapili watu wanakuja wengi, sadaka tunatoa vizuri, maombi tukiomba inajibiwa. Be careful, something is in the cooking. Praise the Lord. Actually, when we see that things are working well, hello, uko kwa kambi kule karibu na Somali, mahali mashifta wako, na hamjashambuliwa wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, na unalala fofofo, unaelekea kifo. Maana wakati ya ushambuliwi kuna mipango inapangwa pande ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mstari wa 8 na wa 9 nasema hivi: be self-controlled and alert. Your enemy the devil prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering. Praise the Lord. Your brothers throughout the world. We have a Christian in Lungalunga LGM. We have a Christian somewhere in Iraq. We have a Christian somewhere in USA. We have a Christian somewhere in Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. We have brothers at arms kwenye hatujui, na wao wanapitia mambo yale yale tunayoyapitia, na ndio sababu Biblia inatuambia be self-controlled and alert. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja bodyguard wa mheshimiwa mwenye ninafanya kazi na yeye alienda hapa ng'ambo, hapa tu, not Ruben, hapo yeye somewhere, wakaingia kwa club, na wakati walikunywa akakasirishwa na rafiki yake, akatoa bunduki. Praise the Lord. Ilifanyika wakukujiwa hapo, maana ametoa bunduki the wrong place, the wrong time. Bwana Yesu asifiwe. You supposed to be alert and sober all the time. Sisi kama Wakristo, we need to understand our environments. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You can never predict ni siku gani. Sasa Biblia inasema Yesu atakuja kama and at the same style, the enemy's attack will come at the right time that you expect them at the least. Praise the Lord. Hakuna siku utapigiwa kengele, waambiwe amuka uombe, kesho utakuwa mgonjwa. Uh-uh. Amuka uombe, kesho uko under attack. Uh-uh. When you least expect that attack, it's when it attacks. Praise the Lord. Tumefunzwa mambo mengi. Saa 9 ya asubuhi, amuka uombe, shetani anaweza kukutandika mchana. Praise the Lord. Wewe ulikuwa unakula unyongwe ukufe. Hivyo tu, simple. Shetani amefika at any time that you didn't expect. So you're supposed to remain spiritually alert at all the times. Na si wewe tu. Biblia inatuambia your brothers throughout the world are going through the same problem. Praise the Lord. The secret lies in resistance. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka. Lakini kuokoka kwetu hakujamtoa shetani ulimwenguni. Kuokoka kwetu hakujamfanya shetani yawe hana nguvu. Ni mara mangapi tumeona ibada inashika, mtu anasimama kuconfess mbele ya madhabahu kwamba yeye amekuwa kanisani for 5 years na ni agent wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mumekuwa na yeye kwa ushirika, mumekuwa naye mkiongoza sifa, mumekuwa naye mkifanya ibada, Mumeenda outreach na yeye, ila yeye ni agent wa nani? Na mumekuwa naye kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maombi na shetani anaomba saa tena, kuomba sio njia ya uzima, nakwambia falme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tumefanya kanisani tukadhani tumeshinda, ila bado ushindi wetu hautoki kwa yale. Amen. Kama ni kutoa sadaka, si tumetoa? Nani alikudanganya shetani atoe sadaka? Praise the Lord. Kwanza zao zingine wanatoa kali, mtu anatoa mama yake, na wewe nimekuja hapa na 50 ama 100 ama 1000, na unadhani kwa sababu nimetoa 500 sasa hii wiki nimewekewa ukuta, hii wiki siguziki na shetani. Nani kakwambia? Anytime expect an attack. That is the life of a soldier. Praise the Lord. Be self-controlled and alert because your enemy, the devil. Tunaambiwa vizuri, adui yetu ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 4 inasema hivi mstari wa 7, submit yourself therefore to God, resist the devil and he will flee from you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukijua ni askari wa Yesu, ukijua wewe ni askari kwenye jeshi la Mungu, jipeane basi kabisa. When we talk of submitting, it means total release. Umejiachilia 100%, hakuna kasehemu umeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuko kwa wokovu, tunahudumia mambo ya huduma hapa kanisani, ila kuna sehemu ya mguu yetu imesimama kando na mambo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, for you to actually be able to resist the devil, first you submit to God. Bwana Yesu asifiwe. Submit is basically loyalty. Loyalty to your creator, loyalty to your savior. Bwana Yesu asifiwe. Because you cannot tell me you have submitted to your husband na bado uko na mpango ya. You cannot tell me you are loyal to your wife na bado uko na. Kama wewe ni loyal kwa mtu wako, ni yeye pekee yake. Hivyo kwa Mungu, you cannot submit to God na sehemu ya moyo wako uko mahali pengine. So before you are able to resist the devil, you have to be fully submitted to God, fully submerged. Uko hapo ndani ya Yesu kabisa kabisa. That is where you draw the power. That is where you draw the energy now to resist the devil. Praise the Lord. Wacha nikupatie a live example. Wakati mmoja watumishi wakasema hata na wao si wamekaa na Yesu, waende pia wakatoe mapepo. What happened? Huyo Yesu mnasema tunamjua, na hata huyo Paulo mnasema, huyo bishop mnasema Mwaniki tunamjua, ila wewe hatukutambui. Majamaa wakatandikwa kwa sababu wao walienda na Yesu wa askofu, hawakuenda na Yesu wao ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. So it becomes personal when we talk of submission. You have to completely release yourself to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa Kikamba tunaita kitina. Yani that is the source of your power of resistance. But you cannot resist the devil in the power of Jesus, a Jesus who you're not submitting to. Hello? Sijui kama ninazungumzia mtu. Praise the Lord. And now when you fully submitted, when you fully submerged in Jesus. Now, why is it easy now to resist the devil? Actually, the point is not the resisting now. It's the moment you resist, he will flee. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati mmoja wana wa Israeli walizungukwa na jeshi ya adui. Kwa mji wao wamezungukwa na adui. Na wakati ule wakatupa watu walikuwa na mango ile wala ukoma, wakatupwa nje. Na hao watu wakiwa wachache hivyo, Biblia inasema Mungu akatia miguu yao nguvu, makanyango yao ikatisha askari wakatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Because the moment they realized, because the Bible says, walisema hivi, lazima tuamue, tukikaa hapa tutakufa. Praise the Lord. Tukikaa hapa mahali tumewekwa tutafanya nini? So they had to make a decision.
Either wakufe kwa kukaa hapa ama waamue waingie kwa jeshi ya adui, wafuruge huko, wakipewa kuishi waishi, wakipewa kukufa si bado walikuwa wakufe. Out of that total submission, total acceptance that now it is either this or that, that is why the Lord was able to use them. Lakini Mungu hataweza kukutumia kama wewe ni mwanajeshi ili hali uko pande hii na bado unatoa siri za kambi unapeleka kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. You within the ranks, and that is why the soldiers said, an enemy, a single enemy in the camp is more dangerous than 1,000 enemies out there. Bwana Yesu asifiwe. Kama hii ingelikuwa ni chama yetu hapa, na ikuwe Catholic ni chama nyingine, GNCA ni chama nyingine, AIC, na siri zenye ziko hapa upate ni mimi ubeba nikipeleka kwa wale wengine ndio watushinde, ningehesabika soja ama ningehesabika kama adui? Tunaelewana? So as long as umesimama mananga, umesimama mguu mmoja kwa Yesu, umesimama mguu mwingine pande ile nyingine, there is a way you cannot be proven to be a good soldier. Praise the Lord. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Ukifika mbele yangu unanisomea tu. 2 Corinthians chapter 10 verse 4.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika ulimwengu, katika Mungu, hata kuangusha ngome.
Amen. The weapons we fight with are not the weapons of the world. They have divine power to demolish strongholds. Praise the Lord. As a soldier. Sasa hii kila kitu imepanda kwa sababu Iraq inapigana na nani?
Amerika,
Eh?
Amerika na Israeli.
Eh. Kwa hivyo mafuta
Kapanda.
unga ika, vita zinazotupiganwa pale, ukienda hapo ticha, umebeba ile muti ya njembe. Halo? Si vita ni vita. Sasa hivyo ile vita inaendelea pale Iraq, Sharon. Iran. Uende na ile kisu yako ya kukatanga kitunguu. Praise the Lord. Umeamua uko askari, wewe si ni askari wa Yesu, Karo. Utoke na jembe, umeenda Iran vita. Lazima wapunguze mafuta. Praise the Lord. Will you be a qualified soldier? Will you? Sometimes you are as good a soldier as the weapon that you are holding. Tunaelewana? Mtu ameshika pistol, kale kanatoshana hivi pistol, na mwingine ameshika ile grenade launcher ama ako na AK47. Ni nani ako na power mingi? Si ni yule ako na silaha kubwa, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ama umeshika kisu, praise the Lord, na mwingine ako na multipurpose machine gun. Nimeambia nilikuwa askari. Karo anashangaa nimetoa hapa hizo majina. Mimi najua mambo ya vita lakini ni vile sijafika Iraq, Iran. Nasema hivi, you are as powerful as your weapon. Praise the Lord. Ni sawa, tunaweza kuwa sisi wote tumeokoka. Tunaweza kuwa sisi wote tumetrainiwa kuwa askari, lakini umeshika silaha ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunapoamka kuenda vitani, umekuja na nini? Amen. Because hautaniambia tumeenda kwa vita na actually umekuja umebeba sufuria na watu wale wengine wamebeba mapanga na mikuki. Sufuria kwa vita ni ya kazi gani? We need to march out there in the battlefield armed to the tooth. Bwana Yesu asifiwe. Because hapo juu nimekuambia the enemy, our enemy, our common enemy, the devil. Yesu ama Biblia inashuhudia ako ulimwenguni akitafuta mtu atafune. Bwana Yesu asifiwe. Na the first person kupatikana anatafunwa, hiyo story inasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. And he moves to the next. Wewe umepatikana na shetani, umelala tu kwa kitanda. Ndio hawa yetereire nani? Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali huko nje watu wanapigana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka munisaidie tu Wakristo wenzangu, mtu anisaidie, ni kitu gani kwa maisha ya Mkristo tunaweza tumia kama silaha? Mtu tu anipatie jibu, kitu moja tu, teacher, maombi.
Ha, kitu ingine? The word of the Lord. Kitu ingine? Hata wacha tu nitumie tu hizo mbili. Praise the Lord. When you speak of prayer as a weapon and you do not pray, are you holding a weapon? Hello? Tumesema maombi ni silaha kinyume na shetani, si ni kweli? And even the devil actually knows that prayer is a weapon against. Maana ule mtu huitia jina la Yesu, huyo mtu anauweza. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili la Mungu, this Bible. Because we know God by his word. Si ni kweli? We understand the power of God through this word. We can only declare the power of God through his own word. Na siku moja nikawaambia hapa, hata wachawi wanatumia maneno ya mdomo. Wakamba tunaita kwathesia. You speak about something powerfully, conviction from your heart. So when we speak the word of God, even to the devil, anatii. Maana ni neno la mkubwa wake. Si ni kweli? Because God is greater than the devil. Praise the Lord. Ukiweka maombi yako imani na usome neno la Mungu, now you become a dangerous soldier. Praise the Lord. When we speak of soldiers, when we speak of askari, unajua watu wanaitwa AP. Hello? Bwana Yesu asifiwe. AP si ni askari? Ni wangapi wanajua kitengo inaitwa SWAT? SWAT, wale walikuwa wanaonanga movie za DJ Afro.
Special Weapons and Tactics.
Ndio hao watu. Special
Weapons and Tactics.
Now, askari wa SWAT ama ile ilikuwa inaitwa na the American Army, ilikuwa inaitwa the Delta Force. Utamtoshanisha na AP? Hello? Si dharau wale wetu. Ni askari anaweza kukutuanga, akuulize kwenye ni wapi hebu simama. But the kind of training, the kind of weaponry that these people hold is very different. Praise the Lord. Huyo wa SWAT akiingia hapa na kumejaa wakora hapa ndani wameshika bunduki, he can walk without bunduki na bado hawashindi. Si ni kweli? Lakini kuna mwingine ataingia pale na bunduki anyang'anywe hiyo bunduki. Tunaelewana? The same strategy hata kwa wale tuko rohoni. Sisi wote tunajua maombi. Sisi tunajua maombi ni silaha. Tunajua kusoma neno ni silaha. Tunajua kuweka imani ni silaha. Tunajua kumwabudu Mungu. Kuna watu wameokoka kwa sababu ya wimbo ya ibada tu. Uko kwako kwa nyumba, lakini vita ambayo ulikuwa umepangiwa, shetani anakutembelea anakuta wewe unaabudu. Ama anatokea tu anapata unaomba. Bwana Yesu asifiwe. And that is why I applaud that song ya hapo kwa Mungu ni mahali mnaenda mseme 1 2 3. There are times when you have to get it personal. Get inside yourself. Kale kanyumba tuliambiwa na Biblia, talk to your God. At that particular time, you may not realize the power that you are aligning yourself with. Praise the Lord. Tunashikwa na mambo yanatufinyilia, tunafanyika wa kwenda kuombewa tukijua maombi ni silaha. Unanielewa? Halo? Tunafinywa na mambo, inabidi tuende kwa mchungaji tukasomewe neno kwa Biblia yenye tuko nayo kwa nyumba na hatusomangi, tukijua bado ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Here is a question for you. Pale chini kwa chief, si kuna police station? Every police station kuna kanyumba inaitangwa armory. Ni kazi yake ni gani? Kuweka silaha, si ni kweli? So kuna watu wako na armory imejaa maombi, imejaa neno, Biblia iko kwa nyumba. They can worship, they can fellowship, but they don't do that. Now, when you are attacked, it is a choice. Tukiamua hapa tuende tukashambulia ile police station pale chini, it becomes a personal choice. Wakipiga magoti hapo nje, si tumeenda physical war. Wakipiga magoti hapo nje waanze kuomba, watatushinda. Na sisi tumeenda na madhiokore. Lakini wakirudi kwa armory wachukue bunduki, tutatoroka. Praise the Lord. So again, it becomes a choice that kama Wakristo, we must be deliberate with prayer.
We must be deliberate reading the Bible. Praise the Lord. Because Biblia si tunazo. Kama uko na Biblia yako, hebu inua mkono. Hata kama huna hiyo hapa, lakini unakuanga na Biblia, inua mikono. Unapata tuko nazo, but unaweza maliza wiki mzima actually hujasoma hiyo Bible. Na wewe ni askari. Praise the Lord. Even the devil knows that a prayerful Christian is a powerful Christian. Praise the Lord. Wakati mmoja nikisoma kitabu inaitwa Delivered from the Powers of Darkness by Emmanuel N. Nafikiri umewahi soma hiyo kitabu. Anasema walipanga mpango waue kijana mmoja kwa kumwangushia kikingi ya stima. Halo, wale wamewahi soma hiyo kitabu Delivered from the Powers of Darkness. Bado kijana wakati wote alikuwa anaenda hata kwa barabara, yeye ameimba tu nyimbo za Mungu, amesifu tu. So every time walikuwa wanataka kwenda kumwattack, wanapata ako na mbingu, ako na connection ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda hivi waseme wacha tumtegee pande ile, ako na connection ya mbinguni. Huyu kuna watu ubakia tu holy simply because they worship. Si ile hapa kanisani ati huu vile tunaona. Peke yako tu uko kwa bafu, wewe unaongelesha Mungu wako kupitia kwa wimbo. Kuna watu huongea na Mungu wakitembea kwa barabara. They don't need to wait for Wednesday wakuje maombi. Hata akienda kibarua asubuhi anaongeleshana tu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. But there are others who still know that secret, but they don't take advantage of that. So what do you expect? Muko vitani. Hello? Muko pale kwa kampu ya vita. Na umesikia bunduki zimeanza kulia za adui wakikuja. Na bunduki yako iko hapa. Usipoichukua, actually usipoamka ushughulike, si utapatikana? Na ukikufa hakuna mtu atasema hukupewa bunduki. You had the gun, but you made a choice not to use it. Praise the Lord. Most of the problems we are going through, si tumwambieni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tuambieni komanda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anisomee Ephesians chapter 6 verse 13. Waefeso chapter 6 verse 13.
6:13.
Yes.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Amen. Nataka tusikizane vizuri. So that when the day of evil comes, it is a phrase within that verse. Si kweli? Siku ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeokoka? Lakini Biblia inajua in our day to day life kuna siku ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeokoka? Na sisi lakini tunangojeka. Si tumeokoka? Lakini tunafinyiliwa na maisha kama watu wale wengine. Kuna siku ya uovu ambayo inahitaji ukuje kuwa na silaha yenye unaweza jishikilia nayo. Praise the Lord. Kizungu inasema 13. Therefore put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything, to stand. Bwana Yesu asifiwe. So unaambiwa uvalie nguo zako za kivita wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Nguo za vita ya Mungu ni kwamba siku ya uovu itakapokuja, basi utaweza kuwa unaweza simama, na baada ya kupigana you are supposed to stand. Praise the Lord. A fallen soldier is of no importance to that country. Amen. Vita ikiingia kwa hii kanisa, because I have personally witnessed vita kwa hii kanisa. Kwani ninawadanganya? Mama Brian, hatukuwa tunatoshana hivi. Kuna watu walikuwa hapa walienda nikiona. Labda kuna wale nilikwaza, labda kuna wale walinikwaza. Shetani anaweza tupa bomu kwa hii kanisa, mnaona tupendana hivi. Hii ikuwe ule hana imani, ule haombi, ule hana jicho ya kiroho, hatajua ni nini inaendelea. Tuvurugwe within ourselves in a way that LGM cannot stand. Praise the Lord. Ila tuna jukumu, tunaambiwa vaa nguo ya kijeshi ya Mungu, kwamba siku ya ovu itakapokuja uweze kupigana na yote yakiisha usimame. Praise the Lord. I thank God for those who were left standing hapa. Na tukahubiriwa tukaambiwa we are the remnants of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Maana baada ya vita kuna kitu inaitangwa roho koo huchukuliwa. Si mnajua roho koo? Ile mnaitana majina. Brian unasema present. Teacher Zara present. Fulani wa fulani missing in action. Ukikuwa wewe ni missing in action, unatafutwa kwanza. Ukikaakaa huonekani, unatolewa kwa missing in action, unaitwa killed in action. Praise the Lord. So saa zingine wakati tunaanzishwa vita ya rohoni, kuna Wakristo upotelelea hapo, ila kuna wengine ukufia wapi? Hapo. Wakristo wanaenda missing in action. Tulikuwa tunashiriki na mpenda amani, kidogo kidogo haonekani. Sina ukipatikana kwa njia, sina ubaya, niko tu sawa. You still missing in. Lakini siku nitakukuta kwa club, that Christian is dead or killed in action. Bwana Yesu asifiwe. Lakini labda kama ulikuwa umejifunika nguo ya Kiukristo, kuna mshale ingekupiga i bounce back. Lakini wakati tunajiacha wazi na tuko vitani, wakati tunajiacha open, you welcome the enemy to attack you. Praise the Lord. Hapo Waefeso ukisoma soma kutoka mstari wa 10. Praise the Lord.
Amen. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake.
Vuka 11 ama soma 11.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Shikilia tu hapo kwanza. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Continue. Nataka mshike hiyo point.
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Shikilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnakumbuka hapo juu tumesoma Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 ikasema the weapons we fight with, zile silaha tunapigana nazo, are not weapons of this world.
Yeah.
Si tumesoma hiyo?
Yeah.
Sio AK-47. They have divine power to demolish strongholds. That is what the Bible says. Na hapa Waefeso inatuambia nazo pia the forces we fight against. Ndio hizo zinaambiwa za
Sio damu na nyama, ila ni falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza.
ila ni Juu ya wakuu wa giza. That's the kind of enemy we are fighting. So you will not go there with worldly weapons to fight against spiritual strongholds. Sawa sawa.
Inaitwa majeshi.
Majeshi ya huko rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Juu ya majeshi ya mapepo.
Ya mapepo.
Wabaya.
Tuteremke mstari wa 13.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu. Na mkisha kuyatimiza yote, kusimama.
Rudia mstari wa 14 sasa.
Basi simameni hali mumejifunga kweli viunoni na
Kidogo tu, mumejifunga nini?
kweli.
Silaha ya kwanza. Ile nguo tumeambiwa tujifunike. Kitu ya kwanza tumeambiwa tujifunge ukweli kiunoni.
Ukweli. Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Haki 15.
Kifuani. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Utayari Injili ya amani. 16.
Zaidi ya yote, mkitoa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu.
Tunahitaji imani 17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Tunahitaji hiyo chepeo Amen. Hata fikisha tu hapo Bishop. Nafikiri tukiendelea tu hapo, unaona tumepewa siri ya ukiingia kwa amri ya Mungu ni vitu gani utapata, si ni kweli? Maana zimelistiwa hapo: ukweli, utayari, maombi, haki, neno la Mungu, upanga wa Roho.
Haki,
Umepewa a full armory na ngao.
ngao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa the armory, lakini tunaambiwa enda uchukue ujifunike hizo vitu, ili kwamba utakapopigana siku ya uovu, ukishamaliza kupigana simama. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hii sitawaambia tusome, we know. Isaiah 54 verse 17 inasema No weapon forged against me shall.
No weapon
Amen. If you're sure of the kind of weapon you hold, praise the Lord, then you can be sure it is superior to the weapon of your enemy. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nikawaambia, literally, ukisimama pale umeshika AK-47 against mtu ameshika jiwe. Sasa hii si ile jiwe ya Daudi, ni hii mawe yetu tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. If your weapon is superior, you are more confident. Praise the Lord. Amen. You are more confident. And therefore we need to understand, as soldiers, behind us is a great God. Behind us is a great commander. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wakati tulikuwa tunaomba hapa kuna mtu amemuita jemedari wa vita. Bwana Yesu asifiwe. The Lord that we pray commands heavenly battalions. Yesu anasema wakati wa kusulubiwa kwake kwamba si kwamba siwezi jiokoa hapa. Kwa neno moja tu I can summon 12 battalions of soldiers, heavenly beings. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Ama hamjaisoma hiyo habari? Siku Yesu alikuwa anasulubiwa, aliambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe kutoka wapi? Akawaambia kwa neno moja tu anaweza kuita immediately 12 battalions of heavenly soldiers. Lakini hakuitana. Bwana Yesu asifiwe. So what I'm trying to tell you is that we have a great God behind us. Kuna komanda mmoja wa Israel anaitwa Ariel Sharon. Wakati walikuwa wanapigana na Palestine hapo kwa sababu ya ule ukanda wa Gaza, walipoitwa vita, yeye alisema atachukua jeshi yake yote apeleke vitani, waende tu wauawe. Alikuwa na target hata kama ni kavillage kamoja, anaenda anashika, na akishika hiyo anaendea Waisraeli, anakuja anawajengea hapo, na anasonga hapo mbele, anaweka kambi ya jeshi. Bwana Yesu asifiwe. There's something I'm trying to tell you. If you have a commander who is not strategic, if you have a commander who does not know warfare, mutaisha. But behind us is a great God who commands the battalions of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya Mungu tunayeishi ushia ama pigania, kuna malaika wa vita. Anaitwa nani? Mikaeli. Si ni kweli? Ama hamjuangi? Mikaeli ndio malaika wa na he does not fight alone. He is the commander of heavenly army. Si ni kweli? Meaning behind Michael there is a lot of other battle good ama tested angels. Si ni kweli? Na sisi tunaambiwa ni zaidi ya malaika. Actually tukienda mbinguni tuta command the angels. Bwana Yesu asifiwe. And therefore leo ukikuwa katika vita na uombe Mungu through the name of Jesus that the heavenly world, or rather the heavenly army, can fight for you, watatii. You know that? Bwana Yesu asifiwe. Isaia inasema hivi chapter 9 verse 6. Wacha nisome maana hii niko nayo. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. The Mighty God. That is what I wanted to pick. The Mighty God and the Prince of Peace. Number one, you need to understand that the God we worship is a mighty God. So wacha niulize swali. Maana hata sisi si wachache vile, msituone hivi. In your life, long or short, do we have any other power that you can confess surpasses the power of God? Tuongelesheni tu kweli. Kwa ile tu ujuzi kidogo tuko nayo ya maisha, kuna uweza mwingine umepita uweza wa Mungu? So wale wako nyuma ya Mungu wako na ngao na kagao kuu kuliko wale ambayo wanategemea shetani. The Bible says that whoever is in me is greater than who is in the world. Praise the Lord. You have a great God in you. And here you are, bado unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So an army is as good as the commander. Praise the Lord.
Kuna general mmoja wa China, sikumbuki jina yake alikuwa anaitwa nani. Alisema vita hazishindaniwi pale kwa battlefield, but huko nyuma kwa strategic rooms, kwa boardrooms. Si ni kweli? Because it depends on a few things. One, what are your commanders telling you to do? Hello? What kind of weapons have they procured for their soldiers? What kind of support have they given to their soldiers? Bwana asifiwe. Kwetu wa Kristo hatutapiga vita kule nje tuone kama tumeshinda, lakini siku umerudi kwa maombi, siku umerudi nyuma ukasome neno, siku umerudi nyuma kwa kale kanyumba ya ndani ukaongea na Mungu, that is where battles are spiritually won. Bwana Yesu asifiwe. Watakuonanga tu ukipenya, wanashindwa, kwani umeenda aje? Tulikuwa tumekuwekea mtego, kidogo kidogo umepenya. Praise the Lord. Ilifika wakati mmoja, Biblia inasema mfalme wa Samaria akauliza, akaambiwa kuna mtu anaimbanga siri yetu anapeleka, because wakisema waataki Israeli hapa, Mungu anazungumza na nabii, anamwambia msipitie hapa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunaporudi nyuma na kutafuta Mungu personalized way in your own capacity, that is how we win spiritual battles. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naona masaa yangu imesonga and therefore I want to finish. Nataka kukupea points. Point number one. Sema point number one. How to win your battle. The first thing, submit to God. Praise the Lord. Si pale mbele niliwaambia ni submission. And let it be total submission. Start by saying things like, God, I submit my life to you. Because the moment you give your life to God, He takes control. Praise the Lord. I belong to you. Create an identity around your God. Bwana Yesu asifiwe. The moment you submit and you create an identity, then you tell God, take control of my mind, my heart, and my spirit. Praise the Lord. That is the first step. What will happen by that is that the Lord will know you have given up your part. Now you are taking control kwake. Praise the Lord. What will happen? Mungu atajua umeacha kujipigania wewe, umeanza kumtegemea yeye. And let me tell you something. Kuna kitu imeumbwa ndani ya wanaume inaitwa ego. Ijapokuwa siku hizi ninaiona na wanawake. Praise the Lord. Ego was primarily meant to be a man's thing. Ile ka feeling, eh? Mama Mubi, unajua kwa ka feeling? Ka Sharon. Sisi majamaa, au kakitu husumbua sisi. I'm not trying to say God has ego, but God is so high and mighty that he will not share his glory with any other person. Sijui kama mnataka kunielewa. He is so high that the moment you submit to him, for that reason alone, he will make sure nobody touches you. Tunaelewana? For us, we use it as ego. Hata kama niko wrong, it must go my way. Or it is either my way or my way. For us men, eh? Na nimewaambia siku hizi ninakaona na wanawake. Wacha nisiingie sana. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, ask for protection. Ask for protection. Tell the Lord to protect you from every evil attack, seen and unseen. Na nikiwa hapo, sijui ni nani ameomba ama alikuwa kwa nini akasema Bwana amemlinda kwa mambo ambayo yanaonekana na hayaonekani. That is extremely powerful. You may not know. Maana kuna attacks zitakuja, Mama Kevin. Unaona hii ni majaribu ya shetani hii. You will be able maybe to escape. Ila kuna zingine hautaziona. Utajulia kwa mwili, ushaingia kwa shida. Praise the Lord. Therefore, it is wisdom when you are in the life of a soldier to ask God for protection. Praise the Lord. And that is why the Lord is telling us, wear the full armor of God. Bwana Yesu asifiwe. You don't go. Unaona hata Gachagua anaenda kwa siasa, amevaa bulletproof. Kwa siasa na helmet. Anajua hatari inaweza ugongwe na huko nyuma kwenye uoni. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali sisi na tunaelewa mambo ya rohoni, tuko tu kifua wazi. Bwana Yesu asifiwe. Hujaomba, hujasoma neno, hujafast, na unasikia kuna mapepo pale, unajikimbiza pale. Kase utaonwa wo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani hafanyi jokes. By the way, ako serious. Na kama mtu wa dunia Anaelewa nikienda kwa maandamano, sisi ni Sifuna. Anavaa helmet. Hello? Niliwaambia kuhusu mahali pengine tuliombea mapepo, ikasema nimezaa. Kasee chini akaanza kutoa povu. Mtoto wa wenyewe mimi. Kwa sababu ningoje izae kwangu. Hakuna. So ask for protection. Praise the Lord. Tell the Lord to cover you with the blood of Jesus. As a Christians, hiyo ndio ile bulletproof we can wear around ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Because umeenda vitani. Hata sijui kama mmewahi jua, na Mungu atusaidie turudi kwa ushirika. Kwa hiyo acha niwaambie. Mungu atusaidie turudi wapi? The moment umetoka kwako unakuja ushirika. That journey alone. Sijui kama mnajuanga uko kwa vita. The process. Nilikuwa nikuje ushirika on Wednesday. Unakumbuka? Na nikaambia mpenda amani nikumbushe tukuje ushirika. Si ni vizuri? Biblia imesema to confess to each other. Hello? How I forgot. Wacha niwaambie. Sijai kuwa na siku iko na meetings kama hiyo. Ya mwisho nilifanya Ngong Road, mahali panaitwa Mchana, na nilifanya usiku. Naitwa Mchana Grills. Nilitoka huko saa 4 na nikifika kwa nyumba ndio naambia my wife, na shetani ni mbaya. Leo nilikuwa niende ushirika. Bwana Yesu asifiwe. The moment you intend to do good, umeanza vita at that particular moment. The moment umeingia kanisani kuja kuomba, uko katikati ya vita. Ni wangapi hapa tumewahi fanya crusade? Ukitoka huko unatandikwa na homa ama unangojeka. Na tuliziita counter attacks, wisdom. But nowadays unatandika ibada hata hakuna mtu ako na anything. Shetani anajua mukiti totula. Praise the Lord. Sijui nitaiweka aje. Yaani you're blind, haupenyi. So utaomba uombe uombe hata uwezi shikwa na homa ya nini? Kwani ni nini umefanyia ufalme ya shetani ndio utandikwe? Hakuna. Praise the Lord. So the moment utaona umeanza kuwa attacked, tell the Lord to protect you with the blood. Praise the Lord. And even with his angels. Kwani kazi yao ni gani? Biblia inasema Yesu aliambia shetani. No, shetani ndiye aliambia Yesu kwamba imeandikwa Mungu atatuma malaika wake wakushikilie usijikwa. Wakati alikuwa anajaribiwa kwenye mnara ya kanisa huko, shetani mwenyewe anajua that the Lord has declared that he will send his angels wakushikilie usijikwae. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa na information hii, we don't use those angels. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hiyo kazi yangu saa zingine mimi hutembea sana. Naenda, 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 inafika mahali naanza kulala kwa barabara. Now, assume I had a driver. Nimeandikiwa driver. Na niko tayari kumtumia. Bado nataka kujibeba. Makosa ni ya nani? The Lord has declared that angels have been instructed to protect you. But hatuwatumiangi. Praise the Lord. Tunaelewana? Are we together? Number 3, reject fear and evil influence. Reject fear and evil influence. One of the biggest battles that the Lord has started, I mean that the enemy has started against Christians, ni kuwaweka woga. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Kuwaweka woga. Unapoingiwa na woga, kitu ya kwanza unapoteza imani. Biblia inasema ni Petero ule alitembea kwa maji. Ni huyu jamaa. Wakati alikuwa sawa na Yesu, si amemwona ndio yule, alitembea juu ya maji. Me I'm imagining with my 97 kgs kwa maji juu. Javel Evangelista anatembea. Lakini saa zile tu aliingiwa na doubt. Hello? Carlos. And that is what the enemy is investing. Juzi tu, na kwa fikiri wewe ndio ulinisaidia. Nilitumiwa ndundu. Mnajua ndundu? Ndundu zile inazungushanga macho hivi. Oh. Ni hiyo kitu mnaijua. Na hiyo kitu si mzuri, haikaangi vizuri. Inakaanga ushetani. Zinakaa kwa nyumba yangu, every corner post kwa fence yangu hivi. Nikaingiwa woga ile hata sikutaka kuenda nyumbani na watoto. Sema Mungu hapa ngoja niendange mimi nitembee. Mimi ndio ninaelewana na hizi vitu. Julia hajaelewana na madhabahu ya Ukambani. Java naelewi. Nikakuwa naenda hata huyu sikuwa nataka aende nyumbani.
Ikafika mahali nalala kwa nyumba yangu. Nafikiri siku moja ilifika mahali nikaambia Mungu, wewe ni shahidi. Hii nyumba ni baraka yako. Sijachukua pesa ya majini nijenge hii nyumba. Toa hizi vitu hapa. Na sina sauti mbaya. Usiku. Hu. Hu. Bwana. Masaa hiyo tunaambia kwa amka uombe. Utaomba wapi na unatetemeka? Na vitu zingine hujui zinatoka wapi, zinagonga mabati. Pa! Imani kwisha. Nikaambia Bishop, usipoomba hapa kimeumana, mimi nimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuuzia uoga. Hey. Reject fear and evil influence. Praise the Lord. Let me give you a simple example. Sasa ukiingia Facebook, kuna tu video tuko huko twingi sana. Si ni kweli? Twingi twingine unaona watu powerful wanakusanya upepo. Kuna vitu sisi tuliuziwa woga nyakati zetu, na kuona mtu kwa movie za Nigeria anaingia shwa shwa anaenda, ama mtu amekufa mnaona ametokezea atembee atetee watoto wake. There are things that influence us evil wise. Mtu anakufa mnaambiwa si bure, ile ya Wakamba. Si unajua vile, na mtu ni mzee, kwani alikuwa afanye nini? Timara. Praise the Lord. And you see, let me tell you, life and death is in the hands of the Lord. Maisha yako wewe, you have totally no control. Siku yako ya kuzaliwa ni Mungu, siku yako ya kufa ni Mungu. Tumeona mtu anangojeka, anarudia ile tunasemanga amerudia kwa kaburi, but ana survive. Praise the Lord. Mwingine anaamka very healthy, anagongwa na gari anakufa, hakuwa mgonjwa. Your life and death is not in yours to control. Praise the Lord. But juu mtu amegojeka, sasa huu twende tuone, tuangaliliwe ni nini mbaya, kumefanyika aje, ni ndugu yake. Mnaanza hata kuvurugana kwa mboma, badala ya mrudiane muanze kutafuta mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kupigana hapo katikati, mshauziwa via already, mumeingiwa na evil influence. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mombasa Road, hapa tu kuna tumajini tunauzwa na hapo, na tunauziwa hao watu wanainuka tu wenyewe, especially our gospel singers wanaanza kujiita mabishop wa kutoa mapepo. So akikuja kwenyu, vile ninaona, see, you know the spirit of divination is true, it is existing. Actually watu wa kuona, watu huonyeshwa, kama mjuangi, na si wa Mungu, ni roho wa shetani. Biblia inasema walikosana na watumishi wa Mungu, maana walitoa roho ndani ya msichana mwenye alikuwa ndio anawaonea mambo, wao wanapata faida. Alikuwa anaitwa Lydia. Yes. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza kuwa even in the midst of the church unaonyeshwa mambo na si ya Mungu. Hello? Niyo dire na kaoru. In the name of Jesus, I declare that I have no fear. Praise the Lord. We have to declare to the devil that hatutaogopa. Bwana Yesu asifiwe. You reject fear, you reject confusion, you reject temptation and every plan of the enemy against your life. Because be sure assured, shetani ana mipango kinyume na maisha yako. Nayo hiyo iko, I can tell you. Na ingine italetwa na ndugu yako, ingine italetwa na bibi yako ama bwana yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwa maisha ya imani, kwa maisha ya wokovu, hakuna bwana ama bibi ama mtoto. Hello, it is so personal. Wambo, mama anaweza fanya uanguke. Ukweli ama uongo? Biblia inasema wakati unakuja na umefika, ndugu atainukia ndugu, mtoto atainukia mzazi wake. Praise the Lord. And it is in around that because I'm so sure Flo akitaka kuniua ni one touch. Huyu huyu, si ndio ananipatia chakula kila siku, ndio ananipea nguo zile nitavaa, ndio anajua nitalala wapi. Hata akitaka kuweka kanyoka hapo kaniume, mimi mtoto wa wenyewe nakuja na imani, si ni bibi yangu.
Hata ukilala natembea kenda.
Imagine. Praise the Lord. Ila maisha ya rohoni hata ijui hiyo, ni wewe na wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. So anybody mwenye atakuuzia woga, reject that in Jesus' name. Number 4, declare God's power over your life. Hello? Because sometimes we are as powerful as who is backing us. Nyinyi mnanijua nyinyi?
Unajua Askofu Mwaniki ni rafiki yangu. Hata anaweza itisha fire kutoka mbinguni. Nyinyi mnanitambua. We are as powerful as the power behind us. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inasema amelaaniwa awekaye tumaini yake kwa mwanadamu. Si ni kweli? Siku moja nilishikiwa na askari pale mahali kunaitwa kabla utokee Salama hapo kwa DC. Kuna mahali askari husimama hapo. Na nilikuwa nime overtake kwa continuous line. So of course nilikuwa na mako. So askari akanisimamisha, ash, nasimamisha nani? Mimi najuana na mbunge wa hapa. So nikajua hata nikishikwa hakuna kitu watafa. Sinajuana na Zambia. Na si ni rafiki yangu. Hakuchukua simu. Ukweli hakuchukua. Hata ule wangu hakuchukua. Ilifika mahali nikasema sasa wacha nishuke huko kwa waheshimiwa. Nikuje niwaite hawa ndio wakubwa ndio tusikiza. Ukitegemea mwanadamu haitaisha vizuri. But when you declare the power of the Lord over your life, hata shetani atatoroka. Bwana Yesu asifiwe. And that is why Isaiah anasema no weapon formed against me shall prosper. Maana shetani hatakosa kukuattack juu umeokoka. Amen. Lakini atakapokuja akuje umefunikwa na damu ya Yesu. Umetangaza uwepo wa Roho Mtakatifu. Umenena moto wa Roho around you or your family. He will escape. Praise the Lord. And that is why I said, let us not go to war open-chested. Jifunike na uwezo na mamlaka ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tunaopigana na wao si watu wa nyama na mwili, hii damu hii. Hapana, tunapigana na principalities na strongholds zenye ziko na nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Umeweka kiosk hapa na neighbor yako ametoka Sumbawanga kutafuta nguvu, na wewe uombangi. Mbona kwa nini usifunge? Halo? Tehamwe?
Utafunga asubuhi.
Si tuliweka moja hapa hapa. Tukakuta watu wamepaka pupu asubuhi. Sisi tukatoroka. Pupu kwa mlango. Mambo yenye tunashindana na, msidhani kama ni ya kawaida by the way. Si ya kawaida. Na utadhani ilianza kwa hiyo kabiashara, next time upate ni watoto wako. Ama sasa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Actually Christians, we must wake up. Hatuna option. We must wake up and declare the power of the Lord over our lives. You have to stay strong in God. Praise the Lord. We have to stay strong in number 5. Tunaelekea kumaliza, msijali. Ask for the strength, ask for strength and wisdom. Si tuko vitani? Ask for strength and wisdom. Tell the Holy Spirit to guide you, to give you wisdom, peace, strength, and overcome every challenge. Why is that important? Because if you go to the battle kifua, ukienda kifua, utakufa mapema. Praise the Lord. Juzi tumetangaziwa watoto wetu wanachukuliwa hapa in the name of wanaahidiwa kazi ya kuwa drivers, cleaners and nini, wanapelekwa Russia. Wakifika unapewa bunduki, unaambiwa uende kwa vita ama tukuue. True. Si hizi vitu zimekuwa kwa TV. Haujapewa any training. Hata hiyo bunduki unapewa, unaambiwa unavurutanga hapa hivi ndio katoke. Hata ukimaliza hujui kuweka ingine. Pendamani inawekangwa hivi. Unaelewa? Just in case uende Russia. Umepewa hiyo bunduki kwa vita, ukatae kupigana uuawe. So you choose to go to the battlefield. Praise the Lord. Huna ujuzi wa kutumia zile vitu, hauna nguvu. Unajua watu wengine, Mama Kevin, chukua mimi for example. Mtoto wa wenyewe natoka hapa asubuhi, naenda na gari Makueni, narudi jioni kwa floor, ugali kilo 2. Niambiwa saa hii nikimbize adui mpaka Kayole, nitafika Dono. Praise the Lord. Na juu nilikuwa, si mimi najua kuendesha gari. Nilikuwa nimeambiwa nikifika Russia mimi nitakuwa dere. Kwani ni mbio gani siwezi kimbia kama nimekalia gari? Bwana Yesu asifiwe. Ila umeambiwa ingia msituni. Wengine hata hawawezi survive for 2 hours. Praise the Lord. Because they are fighting against principalities.
Wewe umekuja tu, umeokoka tu, wewe ni kuokoka tu, umeokoka. Ni sawa, hatukatai umeokoka. Ila ndani yako hakuna nguvu wala mamlaka umeita ya Mungu na umeingia kwenye vita za Wakristo. Praise the Lord. It's not going to be easy for you. And the last one, end with faith. That is the last one. End with faith. Thank you, Lord, for your victory. You trust in your God and you believe in Him. Praise the Lord. Why do you need to thank God, or rather end with faith? The life of a Christian is a constant battlefield. Tuko pamoja? And therefore, the moment you win a single battle, it is the start of the next battle. Na Mungu wetu hukula shukurani zetu. So Mungu atakapokushindania, mshukuru Mungu. Ili kwamba the next time you are in another battle, either of that caliber or different, you can go back to point one. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Si umepigana vita umemaliza. Biblia inasema waliponywa 10, ila mmoja ndio alirudi kushukuru. After ameshukuru ameponywa kabisa. Wangegojeka tena wakiwa 10. Unafikiri wale wengine wangekuwa na guts za kuja mbele za Mungu? Ila sisi Mungu anatushindania, tunapata ushindi. Na inafika mahali tunasahau ni Mungu. Tunaona hey, mimi ndio kustunya, mimi ndio kuweza. Hakuna, ni Mungu amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Personally, I have fought battles. Inafika mahali nasema hivyo ndio nguvu zangu huisha. May the Lord take over. Praise the Lord. Na kitu imenisumbua for a week, Mungu anaimaliza na hours. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? The moment you end with faith and with thanksgiving. Actually, moyo wenye shukurani ni moyo wa Mungu. Siku utakuwa kwa shida, you will go to point number one. Which was point number one? Start by submitting to God. Praise the Lord. Declare that kimeumana tena Mungu. Actually maisha yetu wanadamu ni cycle. Unaingia kwa vita, unang'ang'ana, unang'ang'ana, unapigana, unapigana, Mungu anakupea suluhisho. Ukidhani imesettle, unageuka side nyingine, unaanza nyingine. Praise the Lord. So it's a process that we need to master, and that is why I said kikiumana, afadhali tunarudiana pamoja kwa imani. Tunaomba mara tena. Mungu anatutia nguvu. And this is my last word for today. Why did I say that we need to go back to fellowship? Praise the Lord. Wimbo tuliimba ikasema, I am a soldier in the, fikisha tu hapo. A soldier in the army. Is a soldier the one who goes to battle ama ni jeshi? Askari anaendanga vitani peke yake ama wanaenda kama jeshi? Praise the Lord. Si wanaendanga kama jeshi? So ukienda kupigana solo man, man solo, eh? Wewe ni Rambo. Wale walionanga Rambo ni wangapi? Eh? Ameenda Vietnam na DJ Afro hapo anatupeleka mara moja kwa Mbuku. Umefika Vietnam? Unaona na DJ Afro. Ukiamka uende vitani peke yako, hautaitwa jeshi, ila utaitwa askari. Si ni kweli? For us to win the battle, we need to move as an army. Sawa sawa. How will we move as an army if we only meet here on Sundays? Praise the Lord. Hello? Of course, Mama Kebi, naelewa. Msidhani kama sishikanishi. Naelewa we are busy people. Si kweli? Na nyinyi muonenia. Are we busy or we are not busy? We are busy. Very busy actually. Actually very busy. Mtu asi busy, very important. Lakini kikiumana, where do we go? So we still go back to God. Why are you not busy saa hiyo? Huh? Kikiumana you can find time to cry, unalia, unalia, unatoa machozi, una ya blue, ya red mbele ya Mungu. Hauko busy. Wacha mambo ikuwe sawa. Very busy. Na suti yako, mimi mtoto wenyewe nimeenda kazi. Wacha kiumane. Sitakuja hapa na hii suti. Mtanipata na garagara hapa na ka t-shirt nikililia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You see, problems and troubles have got a way of bringing any person down. Inakuteremsha tu hapa tu kwa magoti pali ulianzia. Bwana Yesu asifiwe. Because I can say on my behalf and on behalf of all of you, tuko mahali tuko kwa msaada ya Mungu. I can tell you that for free. We are where we are for the help of God. Ikiondolewa tu hivi shwa, Mama wangu, sitakuitanga CEO. Hiyo CEO inaisha mara moja. You've been made a CEO by the Lord. Praise the Lord. Anything that you own, anything that you command, you've been given that power and authority from above. Praise the Lord.
Amen.
And when we have exercised that power, although of course anybody who is powerful anapeangwa heshima. Si kweli? Ukiwa na mamlaka. Hey, si mniulize. Ukiwa na mamlaka, I have worked with people who declare themselves power. You know who I am. Kwa sababu wako na unanionanga hapa nimejichocha hivi. Kuna mahali naendanga nasema yes sir. Juu ako na mamlaka, ako na uwezo. Ila Mungu akimuondokea mahali alianzia. Praise the Lord. Hata na sisi, whether in physical life, whether in our spiritual lives, tuko mahali tulipo kwa sababu ya Mungu. Na kwa sababu ya we all have targets, we all have dreams of going far. Tulisema tuandike maombi wakati askofu alikuwa anaenda kwa mlima. Mimi sikuziona hizo maombi, wacha ni confess tu, sikuziona, lakini ile yangu niliandika, nikapeana kwa hiyo list. But most of the things wakati ulirudi, I was very keen. Ilikuwa mambo ya kutaka kujazwa na Roho. Kuna watu hapa wako na tamaa ya rohoni. Si ni kweli? Na si Biblia inasema mwenye kiu atanyweshwa. Hizo dreams uko nazo spiritually, they can only be fulfilled by God. We need to come back here. Hapa kwa mwanzo tu. Hii mchanga mnaona hapa. Hii madhabahu imechakaa hivi tu mnaona. Hii. It is the source of most of our blessings. Hii tunaweza idharau. Ila mwanzo wetu mdogo tulianzia wapi? Na kuna wengine walianzia hapa tukawaona, wakainuliwa na Mungu, wakadharau hii, wakae ulizia habari yao. Bwana Yesu asifiwe. Askofu amuka, ombea hawa watu.